Wakenya, Wakristo, watu wa nia njema popote mlimo, twajua kuwa nyakati hizi ambao tumefungiwa zimeleta shida, na wengineo wana ubabaiko, wana hali ya kutokuwa na uvumilivu. Ndio maana tunawalika nyote njoo ya kuwa hata nyakati hizi ni nyakati za Mungu na nyakati za kukua, nyakati za kupata nguvu, ili baada ya kufungiwa huku kwa korona tutaweza kutokezea katika makazi na yote mipangilio yaendelee. Lakini ni muhimu kila mmoja wetu chukue jukumu tulioalikwa katika nchi yetu ya kuzuilia na kujikinga kwa hili janga kulingana na maono na mwongozo, masharti ya idara ya afya. Lakini tena katika hii hali bado twakumbuka ya kuwa tuna ile mwongozo na kuelekeza kwa kampeni ile ya kupigana na ufisadi katika nchi yetu. Hata katika nyakati hizi za COVID-19 tuona jinsi hata mipangilio ile ya kusaidia wale wanyonge, wale hawana chakula, imeingiliwa na mikono na vidole ya uchafu wa ufisadi. Ndio maana twaomba yoyote yule anahusika ujua kuwa ni lazima tufuatilie mwaliko wa Mungu, tupigane na ufisadi na tutoe uozo, kupooza kwetu kwa ufisadi ndani, tupate nguvu tena ya kusimama imara katika haki na matendo mazuri. Ndio maana tutaendelea kama kanisa Katoliki kupigana na ufisadi hata katika nyakati hizi. Ufisadi ndio umefungulia mambo mengi, hata hii ya korona, ambayo kwa sababu ya kujipenda wengineo waliingia katika hayo ambayo twasikia walianzilia. Naomba kweli sote tuchukue moyo na tuendelee kujipangilia kupata nguvu kuendeza hii kampeni ya kupigana na ufisadi hata baada ya korona. Wote nawaalika tuwe na uvumilivu, tutulie, tuombe Mungu atubarikie amani tele, lakini tuwe na fursa ya kufikiria, je, mimi mikono yangu ina uchafu wa ufisadi? Mikono yangu ina uchafu wa damu? Na tuombe Mungu atupe nguvu za kutoka uchafuni tuende katika usafi wa kuwa wana wa Mungu.